Alhali na waona na paya paya kunani?
Wauliza kunani? Masika huyo yaje tuendelee kukaa mabondeni tu. Ah, kasetu hamaku kunusuru roho zetu.
Aka. Mama Gidaja. Njoo njoo mke wangu. Nakwambia watu wote na paya paya zao. Kila mtu aitaka juu, wahama huku mabondeni. Sasa mke wangu sitafanyaje sie?
Na sie tuhame.
Tuhame?
Ehe. Kwa sababu vyombo vya habari vintangaza wakao mabondeni wote wahame. Maana mvua masika mara hii itakuwa kubwa na nyumba yetu si ya intoni. Ukaidiwa sasa ndio kwambia mume wangu tusijenge mabondeni, ukiniambia tafuta kiwanja rahisi. Sasa twende ndani ukanisaidie kukunja.
Mimi nakwambia hapa sihami. Sihami, mbona nife na nyumba yangu, lakini kwa kuhama sihami.
Basi na mimi hapa sikai. Na ukifa taloa mume mwingine.
Utaona ni mume mwingine?
Ehe.
Kanke wangu melikuwa na kutizama tu wewe. Mvua zote za masika mke wangu hizi. Nkale bondeni menje mfe na nyumba hii. Twende huko ndani nikakusaidia kukunja upesi.
Ah, twende basi ukanisaidie kukunja.
Ewe mwananchi, chukua tahadhari na mvua za masika zinazoendelea kunyesha kwa kuepuka kuishi mabondeni na sehemu zinazopita au kutuama maji. Pia kwa kufuatilia taarifa za utabiri wa hali ya hewa unaotolewa na vyombo vya habari pamoja na kuzingatia ushauri unaotolewa. Ewe mzazi au mlezi, simamia vyema watoto wako wakati wa mvua kubwa zinaponyesha. Tangazo hili limeletwa kwenu na Kamisheni ya Kukabiliana na Maafa Zanzibar.